Za KTN leo wikendi Jumapili. Saratani ya dawa za kulevya inainyemelea tena taifa kwa mara nyingine tena. Jahazi iliyokuwa imebeba dawa za kulevya za thamani ya shilingi bilioni 8.2 ilikamatwa mapema wiki hii katika pwani ya Kenya na raia sita wa Iran pia wakikamatwa. Swali ni je, nani hasa anamiliki dawa hizi au nani alikuwa ameziagiza? Kama anavyoeleza mwanahabari wetu Haman Kamariki, kimya cha baadhi ya viongozi kinatia aibu taifa hili.
Kilomita 650 mashariki ya pwani ya Mombasa, ndani ya maji makuu ya Bahari Hindi, jeshi la wanamaji wa Kenya lilinasa jahazi lililojulikana kama IGOR likiwa limebeba zaidi ya kilo 1000 za crystal meth zenye thamani ya shilingi bilioni 8.2. Raia sita wa Iran sasa wako mikononi mwa polisi katika kile maafisa wa usalama wanakiita moja ya shehena kubwa zaidi kuwahi kunaswa katika historia ya Kenya. Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen amesema kupitia taarifa kwa vyombo vya habari kuwa serikali imeimarisha ulinzi katika maeneo ya mipaka. Na wakati shehena kama hii inanaswa, mara nyingi inaashiria ushirikiano wa ndani, ukimya huu wa viongozi ukionekana kulinda wenye nguvu au wale walio karibu nao. Uchunguzi wa awali wa KTN uwanja wa JKIA ulifichua namna mihadarati inavyopenya kupitia ukaguzi wa mizigo na ushirikiano wa baadhi ya maafisa wa uwanja huo. Wakati mmoja wa washukiwa alihusishwa na waziri wa serikali aliye madarakani.
The arrested suspects are merely part of the large chain, and maybe because of the transnational drug syndicates, we have got wealth financiers, corrupt officials that play a big role in these border control operations. But then we need to look at the strategic location of Kenya, making it a preferred trafficking corridor, and influential actors are actually monetizing that vulnerability.
Shehena hii inayoaminika kusafiri kutoka Ghuba ya Uajemi ilikuwa ikifuatiliwa kwa wiki kadhaa na mashirika ya kimataifa ya usalama. Wachambuzi sasa wanatahadharisha kuwa taswira ya Kenya kimataifa inazidi kuharibika.
I see Kenya's image that is actually at stake, being perceived as a narcotics hub. It actually erodes confidence, strains diplomatic relations, and in one way or the other invites strict global scrutiny on cargo and travel in Kenya.
Haman Kamariki, KTN.
Kwingineko ni kwamba naibu gavana